Amewasili mgeni wetu ni General Manager Farmer's Choice, General Manager Farmer's Choice Laban Kabiru ndio tuko naye.
Bosi kama bosi. Huyu ni bosi kama bosi.
Mm.
Yani huyu akisema kila mwezi, kila mwezi upatiwe supply.
Eh. Eh.
Kila mwezi aseme, Mwashumbe and Mwakideu, can you give them supply from Farmer's Choice products pale vile tunaletewa mpaka nyumbani bro.
Napewa. Napewa. Unakula bro na una enjoy. Unakula na una enjoy.
Yani compliment, bosi kama bosi, karibu jamani.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Karibu sana. Bosi Laban Kabiru, kabla hata tuende mbali, hii ni experience yangu ya juzi nikiwa Mombasa.
Mhm. Mhm.
It's a real life experience.
Mhm.
Nimekwenda nimelala katika hoteli moja nzuri tu, four star hotel.
Mhm. Mhm.
Nimekaa pale, breakfast imefika kama kawaida yangu.
Mhm.
Breakfast yangu sipendi kujichanganya, mi si mtu wa kujichanganya.
Mhm.
Nataka ni enjoy bacon yangu pale, nataka ni enjoy ile inaitwaga baked beans, nataka ni enjoy omelette yangu iko na pilipili kidogo na cheese, alafu nataka kama kuna nduma nduma pale ama sweet potatoes, alafu nipewe na tea masala.
Yes.
Kufika pale kwa bacon nikauliza, mbona hii bacon haikai kama ile bacon nimeizoea? Sikuwa nataka kutaja Farmer's Choice.
Mhm.
Sasa mbona haikai kama ile bacon nimeizoea?
Mhm.
Akaniambia jaribu, lakini si mbaya.
Mhm.
So nikachukua kidogo ndo nijaribu kwanza kabla sijarudi tena.
Mhm. Mhm.
Nikasikia texture sio kama ile nimezoea texture, ladha pia sio hivyo.
Mhm. Mhm.
Nikauliza, jamani, hii ni bacon gani?
Mhm.
Wakaniambia sisi wenyewe kwenye hoteli tuko na shamba letu, sasa tunajaribu kujitengenezea.
Mhm. Mhm.
Akasema, Mwakideu, najua umezoea bacon ya Farmer's Choice.
Mhm.
Haya si maneno yangu, ukweli wa Mungu, mbele za Mungu, Mungu anajua.
Mhm. Mhm.
Haya si maneno yangu, najua umezoea ile bacon ya Farmer's Choice, hii tumetengeneza wenyewe.
Yeah, sure. Mm. Mm.
Kaambia sasa mimi ndo mteja bwana.
Mm.
Mimi nataka kusikia texture nzuri, nataka kusikia ladha nzuri, alafu nataka nione imependeza pia katika sahani yangu.
Mm. Mm.
So hii ni nini ambayo huwa mnafanya na bacon? Nasema vile unakuja leo hapa nitakuuliza, what is this that you do na hii bacon ya Farmer's Choice that hata hiyo hoteli yenyewe wanajua
Ehe. Mhm.
kwamba ni bora zaidi? What do you do with it?
Kwanza niwasalimie na nisalimie wasikilizaji wote.
Tusalimie kwanza. Ndio.
Naitwa Laban Kabiru, General Manager Farmer's Choice, na nimefurahi kufika hapa TV 40, Radio 47 na TV 47.
Ndio. Ndio.
Nasikia mnasema hapo ndipo.
Hapa ndipo.
Hapa ndipo.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha tuweze kunena moja mbili kuhusu kilimo ya nguruwe, lakini pia kuhusu nyama ya nguruwe, pork.
Ndio. Ndio.
Na niseme kwanza, kulingana na ile swali umeniuliza, kampuni ya Farmer's Choice imekuwa hapa miaka 47, 47 years.
Mm. Mm.
Kwa hivyo imekuwa ikihakikisha, ikiperfect the art ya kutengeneza sausages, ya kutengeneza bacon, ya kutengeneza ham, na pamoja na Wakenya, hii kampuni imegrow kutoka a very small butchery.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ilianza pengine kama vile tu ile bacon ulikula wameanza sahihi, lakini miaka 47 ago, 47 years ago, 47 years ago.
Mm. 47 years ago. Naam.
Na kwa hivyo imeenda ikiboresha product zake, na kwa hivi sasa product zake zinajulikana si Kenya peke yake but katika eneo la Afrika Mashariki, East Africa.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Tumeenda zaidi into Central Africa, into West Africa, into the Middle East, ambapo product zetu zinapendwa sana, na najua pia watu wakisafiri kwenda nchi za Europe.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Leo asubuhi nilikuwa naangalia WhatsApp zangu na mtu ako Amerika alikuwa ananiuliza naweza pata aje hizi sausage hapa USA.
Ndio.
Mm.
Kwa hivyo Wakenya wame grow wakipenda ile
Sausage ya Farmer.
Ndio.
sausage ya Farmer's Choice, ile bacon, wamependa ile ladha, na tunashukuru sana kwa kuwa tunaleta furaha katika sahani za Wakenya.
Ndio. Ndio. Alright. So umesema ile siri hautatupatia kwa redio leo.
Hivi
Ile siri ni kuhakikisha ukienda kwa hoteli yoyote uambie uhakikishe ya kwamba sausage ni ya Farmer's Choice,
Naam.
Farmer's Choice.
bacon ni ya Farmer's Choice, utapata ile ladha unapenda.
Hivi
Ni ukweli Laban. Unajua ni ukweli.
hii bacon ni nguruwe anavyolishwa, ni anavyotunzwa, ni pale anapolelewa, yani weather, mazingira, ama ni nini?
Bwana, lakini Laban anataka kusema
Ni vile unavyomlisha, unavyomkuza, ama pia inategemea pia huyu nguruwe pia amelelewa wapi?
Ni hiyo yote. Wajua kuna methali, ingawa sijui methali sana.
Basi walikula pwani.
Ukiona za metameta, ukiona vyaelea
Ukiona vyaelea jua
Jua vimeundwa.
jua zimeundwa.
vimeundwa.
Alright.
Jua vimeundwa. Na ni hiyo tu, kwa sababu inaanza safari yetu ya kutengeneza hii ladha haianzi kwa factory.
Because you see, yeah. Naam. Okay.
Ndio.
Inaanza pale kwa mkulima.
All right.
Ndio.
Tunaita farm to fork.
All right.
Kwa hivyo mkulima akitaka kulima nguruwe, tunaanza naye hapo.
Yes. Ah.
Halimi nguruwe yoyote.
Aha.
Sisi tuko na shamba ambaye tuna genetics ama zile breeds tumetoa ng'ambo.
Yes.
Ndio.
Global genetics, the best in the world.
Okay.
So tunaanza hapo.
Ndio.
Tunahakikisha umepata nguruwe ambaye atagrow vizuri, atatengeneza nyama vizuri na atagrow kwa haraka. Kwa hivyo akigrow within miezi 6, huo nguruwe yako sawa.
Okay.
Because
Amefika kiwango. Kwa hivyo si ngumu.
Alright.
Kuna wale nguruwe wanakaa mwaka mzima, huyu ni miezi 6 peke yake.
Okay.
Alafu pia tunahakikisha tumefundisha huyu mkulima vile atajenga nyumba yake, ile chakula atapea nguruwe, kwa sababu tuko na mpaka factory ya chakula sisi pia tunampea wakulima wetu subsidized feeds, tunawapea extension services kwa bure.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wanafundishwa vile atashughulikia hii nguruwe, na tunahakikisha kwamba hakuna magonjwa. Kwa hivyo nguruwe wakati anakuja kufika ile kiwango ya kuchinjwa, ako safi tayari.
From farm to fork.
From farm to fork.
Yani ni process.
Ni process mzima. Na kwa factory ni vile vile inafuata pia, ikishafika inaangaliwa mpaka na madaktari.
Ndio.
Wafanyikazi wale wako pale kwa factory pia wako na years of experience, wanajua vile watatengeneza hiyo nyama.
Ndio.
Na pia kwa food safety, Farmer's Choice pia iko food safety certified.
Ndio.
Kuna certification tunaita FSSC.
Yes.
Mstari wa mbele.
Mstari wa mbele, Global Food Safety Certification. Kwa hivyo hii nyama ikikufikia, na kuna kitu kingine tunaita cold chain, yani inakaa mahali iko baridi.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo pia haitaharibika.
Ndio.
So ukienda hata kununua pale kwa supermarket, unaona sasa hiyo laini yote kutoka kwa shamba, kwa factory, cold chain mpaka kwa transport.
Ndio. Ndio.
Ukichukua hiyo sausage ama nyama ama bacon, itakuwa fresh.
Iko sawa. Okay.
No wonder Wakenya wengi walioko humu nchini na hata walioko nje, marafiki zangu ambao wako ng'ambo, yani kitu anakuambia tu wazi, yani Mwakideu, kama ungeweza kuniletea tu sausage za Farmer's Choice.
Yes.
Yani wako very specific. Sio kwamba ng'ambo hakuna sausage. Ah ah. Sio kwamba Kenya pia hakuna sausage. Lakini sausage za Farmer's Choice, and this I have heard from so many people who are out of the country.
Very true.
Kama naweza tu kuleta sausage za Farmer's Choice. You guys, you need to do something kwa wasee wako huko majuu bana.
Yeah,
Mwafikie, mwafikie.
tunajaribu na tunafanya pamoja na serikali ndio tuweze kufunguliwa soko ya Europe na tuweze kufunguliwa soko ya Amerika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hii ikiwezekana, hata sisi tutafurahi sana kuweza kuingia hizo soko na kupea si wa Kenya peke yake, but hata wale watu wako wanaishi hizo nchi, tuwapee products ambaye ni better kuliko zao huko.
Ndio. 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 Ndio.
So yani kwa ufupi, msikilizaji ambaye anatusikiliza, sausage ni Farmer's Choice.
Exactly.
Ah, hiyo nayo haina
Anytime,
On point.
mjadala.
any day, anywhere, that one will not
On point.
Haina mjadala.
argue.
Haina mjadala.
On point. On point.
Straight away. Tukiwa na ubora wote, Na hii ladha yote ambayo inatoka Farmer's Choice. Na kila mtu kweli anapenda products za Farmer's Choice, ikuwe ni sausage, ikuwe ni pork, ikuwe ni bacon, ikuwe ni ham. Every Kenyan enjoys Farmer's Choice products kwa mpigo tena zaidi. Lakini nikiangalia kwa hivi sasa kuna kampeni ambayo inaitwa Pork Power, Pork Safi, Life Safi campaign kwa hivi sasa. Hii maybe kwa msikilizaji ambaye daily tunaambiaga baadhi kuhusiana na Pork Power. Tunaambia mpaka tunaambia mpaka vitamins zile ambazo zinapatikana katika pork. Tunaambia mpaka the vitamins kwamba pork iko na vitamins zaidi mara 15 na hata kushinda nyama ya ng'ombe. Maybe tell the Kenyans kuhusiana na hii campaign ya Pork Power, Pork Safi na Life Safi campaign kutoka Farmer's Choice.
Asante sana. Hii campaign tulianza mwezi 2 karibu inapita.
Ndio.
And this campaign naweza changanya na Kiingereza kidogo, si ndio?
No problem. Feel free, sir.
Sawa.
The campaign is dry. It's an education campaign. It's not really a sales campaign because it's looking at end to end. And we are trying to tell Kenyans that there are many multiple benefits of eating pork. Kuna faida mingi ya kukula pork. Na hii kampeni imeanza na nianza na faida ya kwanza.
Ndio.
Ni mention kadhaa.
Ndio.
Ya kwanza ni kwamba kilimo ya nguruwe Kenya inafanywa na about 1.5 million households.
Okay.
Tukisema kila household iko na watu wanne watano, hiyo ni karibu 6 million people ambaye wako impacted positively na ukulima wa ama kilimo ya nguruwe. So kwa hawa wakulima tunataka waendelee kupata soko na tunataka kudouble consumption of pork in Kenya.
Ndio.
Ikuwe mara mbili.
Ndio.
Ikikuwa mara mbili ni kumaanisha from 1.5 million households to 3 million households.
To 3 million households. Ndio.
That's around 10 million Kenyans plus impacted by pork, which is a big impact to the economy.
Okay.
That's still part of Pork Power.
Okay.
Okay.
Growing the economy of the farmers.
All right.
Pia hapo hapo katika Kenyans kukula nguruwe, tunakula about 0.4 kilo ama gramu 400 kwa Mkenya kwa mwaka.
Okay.
400 grams per capita, per person per year, ambayo ni kiwango ya chini sana.
Per Kenyan.
Really?
Yeah.
Ai, mbona msitakubaliana na wewe bwana?
Tukiruka twende pale nchi ya Uganda ambaye ni jirani tu hapa, wanakula kilo 4 kwa mtu per person per year.
Ya nguruwe?
Mara 10
Yetu sisi.
Ya nguruwe?
yetu sisi.
Na vile tunavyokula nguruwe hapa bwana.
Sasa hatukuli ya kutosha.
Ukweli?
Pengine wewe wakula lakini jirani yako hakuli hivyo hivyo.
Are you serious?
Mimi naona kila pahali bana pork, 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 pork kila pahali Kenya.
Gramu 400. Angalia buchari za ng'ombe na uangalie buchari za pork.
Za pork. You make sense.
Za pork ni kidogo.
Ehe.
Kwa hivyo tukaona iko chini, tupandishe kidogo.
Kweli kweli. Tupandishe kidogo hiyo idadi. Ndio.
World Health Organization, kwa sababu ya zile benefit ziko kwa hii nguruwe, ina recommend minimum gram 800 ambaye ni double ya ile tunakula Kenya.
Kula Kenya.
Kwa hivyo tunataka tukule double ndio hata to meet World Health Organization standard
Standards.
Kwa mwaka.
kwa afya peke yake kwa mwaka.
Sasa ndugu zetu wa Uganda wamevuka hiyo double kabisa.
Wamevuka hiyo.
Na ukiangalia kweli ndugu zetu wa Uganda kweli afya pia.
Wako na power.
Afya wako na power, wako na power.
Unaona vile wako sawa? Wako na power.
Ehe.
Alafu vuka uende Europe.
Yes.
Kuna nchi kama Denmark wanakula kilo 50
Ndio.
Kwa mtu.
kwa mtu kwa mwaka. 50. Hiyo ni mara 100.
Ndio.
Kwa hivyo wale walijua
Umuhimu wa pork.
faida ama umuhimu wa pork mapema kidogo. Kwa hivyo industry yao hata imegrow zaidi. Pork ni namba 1 kwa nyama in Denmark.
In Denmark.
Alright.
Wow.
And tunafaa tuongeze, tunafaa tuongeze kweli.
Wow. Wow.
Kwa hivyo tunafaa tuongeze.
Tunafaa tuongeze.
So the number one choice in Denmark is pork.
Is pork.
Before anything else.
Before anything else.
Hata kuku.
Hata kuku.
Kuku inafuata sasa hapo
Nafaa tuongeze.
Kuku inafuata pork.
baada ya pork. Kwa hivyo wamejua, na vile umesema kuna vitamins mingi.
Nutritional benefits, yani benefits za kiafya kwa pork power.
Yes.
Inakuwa namna gani?
Pork iko na very high quantity of protein.
All right.
28 grams actually per 100 grams.
Okay.
So almost 28%. Kwa hivyo inakuwa ni muhimu sana kwa watoto ambao wana grow.
Ndio.
Ndio.
Inakuwa ni muhimu sana kwa youth, watu wako energetic,
Ndio.
Ndio.
watu wanachapa gym.
Ndio.
Na pia wazee, kwa sababu protein inasaidia sana kwa muscle repair.
Ndio.
Kwa hivyo ni all generations. Pia iko na a lot of vitamin Bs, iko na zinc, iko na iron. Kwa hivyo for our ladies, blood building, pork ni mzuri sana. Iko na very high amount of iron.
Okay. Ndio.
Kwa vitamin Bs pia kwa akili, kwa hivyo watoto wakigrow, brain development inasaidia sana na selenium. Pia ningetaka nitaje kidogo tu kwa sababu watu wanajua kitambo nguruwe ilikuwa chafu. Nguruwe, kilimo ya nguruwe ambayo inafanywa saa hii ni safi.
Clean.
Clean. Na vile nimesema process yote Farmer's Choice tunaanza kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Farm to fork.
Farm to fork. Kwa hivyo wakati unanunua nyama ya Farmer's Choice ni safi. Si hakuna worms, hakuna uchafu.
Okay.
Ni safi kabisa.
All right.
Namba tatu, tunahakikisha kwamba tuko na, kwa hii campaign tunahakikisha product zetu ziko available kila mahali.
All right.
Including nyama. Kwa sausage unapata mpaka kwa supermarket, lakini pia ukitaka nyama zetu utazipata kwa butcheries karibu na wewe.
All right.
Kwa hivyo kwa hii campaign tuna himiza Wakenya wale ambao wanataka kuweka butcheries kuanza, ama wale ambao wako na butcheries tayari wawasiliane na sisi, ndio tuweze kuhakikisha tumewa set up vizuri na tunawasupply product za Farmer's Choice.
Ndio. Ndio.
Kwa setup unamaanisha nini? Mtakuja set butchery yake, mwekee ma fridges, mbrand ama mfanye namna gani?
Tunahitaji tu yeye akuwe na fridge ya kama kilo 200.
Ndio.
Akuwe na mahali ambaye watu wanapita, mahali iko busy,
Ndio.
Uko busy, ndio.
Na pia ikuwe ni mahali safi, na akuwe na zile certificate za county za health na nini na nini.
Ndio.
Alafu sisi tutakuja tumbrand na tutamsupply na product zetu.
Ndio.
Akuwe na about 50,000 startup capital, that is enough to start with the startup products.
Ndio. Ndio.
Hiyo imetosha.
Okay.
Thank you.
Na akikuwa na hiyo anaweza wasiliana na sisi Farmer's Choice kwa wa social media ama kwa simu 0722 331 706, 0722 331 706, ama kwa email ni rahisi kabisa, sausage@farmerschoice.co.ke.
Ndio. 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 Email?
sausage@farmerschoice.co.ke.
Nimependa hiyo.
Rahisi kabisa.
Nimependa hiyo email address yenu. Sausage?
sausage@farmerschoice.co.ke.
I love it.
Ukisema hiyo tu mate inaanza kudodoka.
Thank you.
I hope umetupanga leo.
Asante.
Asante sana.
I hope umetupanga leo.
Tunapanga bana.
Umetupanga eh? Ni sawa.
Asante sana. Naitwa Laban Kabiru, General Manager, Farmer's Choice.
Shwari kabisa.
Thank you for your time. Anytime ukiwa nyumbani pale, think about it, enjoy Pork Power. Inapatikana kwa stockists wote wa Farmer's Choice kote nchini, katika butcheries tofauti tofauti, katika supermarkets all over. Do not even think about it. Mambo mengine hayana mjadala. Chagua Farmer's Choice.